Mimi hata sijui. At this point hata I know nothing. I know nothing to do with you.
But you need to listen to me. I've stood by you for the longest time, and this is how you're gonna react.
Unajua
I used to take care of you, but right now you don't even want to listen to me. I'm the same person, the same person you met years ago. I'm still the same person who used to take care of you when you had literally nothing. I could send you money, the one I didn't have. I could even steal from my parents to even give you.
Oh.
Bro, smile hivyo uko fiti?
Ah, niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
Niko poa.
I really want to lay it today. Lay it today.
That's girl to girl talk.
Unamaanisha nini? Lay it. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
That's my close friend. That's why I have to call her
Na mbona
So why do you want to say it late today?
babe.
Are you a lesbian?
Not really.
Hebu leta simu bro, tafadhali.
Ah. Ah, Sam, kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie.
Ah ah.
Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you, bro?
Ah ah.
Ah, hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Ah, si lakini
we can just look at the number.
ah ah.
Eh.
Acha niangalie tu namba.
Ah ah.
So wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
We. Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Wayne, kando na Wayne niko na Mary. Na kwa kweli mambo mengi sana yamehappen, ndio maana kwa kweli tumeketi chini tuweze kupiga story, tuweze kujua ni vipi vipi na tuone vile tutaweza kusolve haya mambo, because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh fresh barida kwa kweli. So Mary mwenyewe akasema tuketi chini na mimi nikaona mbona fresh tu, na Wayne akasema ni vizuri because unajua yeye mwenyewe ana roho nzuri tu, anahitaji mambo yake yawe vizuri, yaweze kufuatiliwa kiundani na tuweze kujua mambo inakuwa. Unakumbuka vizuri sana tukiwa kule airport, mambo yakuwa vizuri sana kwa kweli. Yaani Paul aligeuka ghafla akatoka akasepa akaenda, ndio hivyo. Mary pia akakasirika akasema yeye ni mgonjwa na kwa kweli angetamani kuuliza maswali mengi. Mbona fresh, tukasema ni sawa. Ndio hivyo tukasema ni vizuri tuweze kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo inaendelea. Uko aje bro?
Ah, niko poa, I'm good.
Uko fresh barida?
Niko fresh.
Yeah, hujapata ile hujaanza kuongea kama Wamarekani?
Wa Marekani inakuwa ngumu kidogo, lakini tutafika hapo, we'll get there, si ndio?
Okay. Okay, no problem bro. How are you? How are you, Mary?
I'm good, but not that good.
You good, good. Okay, Mary. First of all, you've been doing things ambazo sio nzuri. Let me just be very open and sincere with you. You know, the last time tulikutana, the way you behaved in a very awkward way. I'm sorry to say so, but you behaved in an awkward way, na kwa kweli I never liked it, but it's fine. Labda kuna vile vitu ambavyo vilikuwa vinakusukuma na wewe mwenyewe ukaona ndio hivyo ufanye hivyo. Lakini pia tafadhali Mary, for today I want us to behave. Tuketi chini tuweze kuongea vizuri kiutaratibu, tuweze kuelewana because wewe mwenyewe ndio umesema tuketi chini. Na tafadhali usiwe muongo. Unaelewa? Because the more unakuwa muongo unaharibu kila kitu, si ni kweli?
Ni ukweli. Akiendelea kudanganya hakuna kitu tutasolve. So anafaa tu own up mistakes zake and that is all. Mi sina mambo mingi.
Mary, you remember very very well, wewe mwenyewe bado hujapona vizuri. So you said you are traumatized in a way, bado kuna stress and everything. Why do you decide kujiongeza mashida zingine na stress zingine ndani juu yake tafadhali?
First and foremost, the reason why I said I wanted to talk, it's because I'm apologetic and I feel like whatever I did last time wasn't the right thing to do. Maybe naweza sema I see it ni excuse ama I'm trying to like kuwekelea kitu juu ya kingine, but I guess nilikuwa traumatized sana with everything that was happening. So I ended up ni kuenda overboard, a personality that is not of me. So that's why today I'm here, and that's why I want us to talk. I'm really sorry, and I didn't even mean it. I don't know what came over me, and up to now, I'm still like regretting, and I'm even wondering what really is going on. But I'm really sorry because I truly love you from the bottom of my heart. And the reason as to why I said I wanted us to talk is because I cherish whatever we have. Tumetoka mbali sana, and I wouldn't want us to end in such a bad way.
Na siwezi taka pia hata iend because this is something we have sacrificed for the longest time. And it's good we work it out. Please.
Okay. Ah, you are apologizing. Hiyo ndio umesema, si ndio?
Yes.
What for in particular? Una apologize nini? What are you sorry for? Hiyo ndio nataka kujua. What are you sorry for?
I'm sorry for behaving the way I behaved hiyo siku uliwasili. That is not how a girlfriend or a wife should behave. I understand I shouldn't have done whatever I did. That wasn't a warm welcoming. And I would love to even make it up to you because I wasn't myself, and I'm sorry because I was supposed to welcome you with the best gifts, with the best heart for the years you're not around, but nili behave vibaya, nili walk out on you. And I'd love to say this because I know deep down there's a heart in you. There's nothing going on between me and Paul. I'm sorry I reacted out of anger, and that's not how a mature person should do. And I'm really sorry.
So you agree you are immature, si ndio?
At that point, I believe my emotions were over me.
Na nikuulize, what led you? Nini ilifanya ufikirie kuja kuniapologizia? After hiyo madharau yote umenionyesha tangu nifike hapa. Nini imefanya ufikirie ukaenda ukaketi ukaona naweza muapologizia? Maybe hata ni because unajua you will lose a lot. Unajua in this case you have a lot to lose, si ndio? So mbona umeniapologizia for your own good ama what led you to come up with the decision ati naenda kumuapologizia?
First and foremost, it's not about me losing, but it's about the relationship that we have.
The relationship that you have, si ndio? Lakini jana hizo siku zote jana from siku nilifika hapa, hata huku unajali anything, ulikuwa tu unaonyeshana uko ready, iende kwenye itaenda iende. So imefikaje hapa? Ama this is one of your games? Unajua sasa siku hizi hata sikuelewi, I no longer know you. Sasa mbona imefika hapa? Umeamua sasa, umeamua umekaa hivi ukaona mimi sitaki story mingi, unashinda ukiekelea sijui ati ulikuwa na trauma.
No,
Trauma ya nini?
no, please. I need your understanding. Please just calm down. We talk it out. It's
Unajua at some point I feel you unachukulianga you take my goodness for granted. Unajua nakupenda sana, so unaona tu anytime you want me to do something, unajua tu, oh, ukienda hapo ukuwe tu mzuri kwangu, unajua tu nitakufanyia because unajua nakupenda. So you taking advantage of that.
Not really. You know, this is not who I am. You have known me for the longest time, and I want you to understand me. Don't do this, please. Just relax. We talk about it. I don't want you to act the way I was acting out of emotions.
No, mimi I am not acting out of emotions.
Please.
Mimi naangalia mbele sasa, natumia akili, situmii emotions. Because mbona all of a sudden ati amekuja, "I'm sorry, I'm sorry," na unaona kiburi yenye alikuwa nayo ati, oh, whatever, there's nothing going on, hata hakuwa anataka kuongeleshwa. Sasa ndo ameenda akaketi akaona ai, amepiga tu pale, ameenda sasa akaketi chini akapiga hesabu zake, akaona sitakuwa natumiwa do, sitakuwa nafanyiwa chenye mi hufanyiwa. Alafu maybe ameona Paul is a nothing. Unajua, to be sincere, Paul is a nothing. So amefikiria akaona maybe nikilose Wayne nita lose do, nita lose chance yangu ya kwenda majuju, anajua tu vizuri mi nilikuwa nataka kwenda naye. So mimi si feel kama uko honest. You have to be very genuine. You have to tell me everything. Uniambie chenye nataka kujua. Can you do that?
Yes. I'm ready.
Uko ready?
Yes.
So what is going on between you and Paul?
There's nothing going on.
How many times have you fucked, you and Paul?
We have not gotten to that.
We hujajibu swali, how many times?
No. No time.
No time.
Yes.
Okay. How many times amelala kwetu, amelala kwa nyumba yetu?
No time.
No time.
Yes.
Now Mary, you are trying to be lying. The very, very, I remember very, very well you had already told us kuwa there is a time alikuwa analala huko. Kwanza vile ulikuwa umekuwa kidnapped and everything, alikuwa anakuja na kufariji, mko pale na yeye. Why right now you're saying hajailala huko? Why?
But he used to go home. Alikuwa anaenda.
But that's not the thing. Hata yeye mwenyewe Paul hakusema hivyo.
Why can't you be a straightforward person, my dear? You know, genuinity na trustworthy wins. Because unajua ukianza kuwa mwongo mwongo inaleta picha mbaya tena. So you mean Paul, okay, Paul ako namba ngapi?
One, the one I know of.
The one you know of. Na do hata hukutaka kusema unamtumianga kwa namba ya nani. Ulisema alisema anamtumianga kwa namba ya bibi yake, si ndio? So unamtumianga kwa namba ya bibi yake.
Na bibi yake kweli, for me after kutana na bibi yake, mimi nilikutana na bibi yake by the way, sijakwambia.
Aha. Yeah.
So another thing is bibi yake alisema kuwa alionaga message Mary ambaye ameseviwa Mary Boss wakichat na Paul akimwambia vile anavyompenda na vile wanataka tu wakutane, amemiss waende unaelewa?
Nani anaambia mwingine anampenda?
Wote wanaambiana wanapendana.
Wanapendana. Alafu unakisikia ati anakuja hapa kuniambia, yo hizi crocodile tears sijui nini. Wewe waache ushenanigans wewe. Si you speak out chenye unasema, si ukubali makosa yako.
I'm being honest.
Kwani honest nini? Kwani bibi yake ni mjinga sana.
Am I the only Mary? Am I the only Mary? There must be someone else, but I'm being honest from the bottom of my heart. There is nothing going on.
Mary boss, Mary boss, Mary boss, Mary boss. Ama akona mabosses wangapi wanaitwa Mary?
I'm not his only boss, maybe.
Okay, huyu anasema nini huyu? Not we si boss wake, you are not the only boss, ndio? Hivyo ndo unasema. Na ni we, huyu hata ajui chenye anasema. Unaona ni kama mapenzi imemwingia kwa kichwa hata ajielewi. What are you even umekujia nini hapa?
I'm here to apologize for.
Apologize, apologize, apologize alafu kubali makosa. Unajua huwezi shinda hapo ukisema ati trauma, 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 trauma my foot. Ni uniambie chenye nataka kujua.
But I wouldn't accept whatever I've not done. I'm being honest here.
Bibi yake si mwenye alichukua Mary Boss, mkiambiana mnapendana. Unataka kusema bibi yake ni mjinga sana?
I'm not the one. I'm telling you, I'm not the one.
Unajua the way I see it bro, the way I see it. I guess me and the wife, sisi ndo victims hapa. Sisi hapa ndo tunachezewa karata. Unanielewa? Sasa leo amekaa, alienda akaketi chini akaona let me go to this fool. Nijaribu sasa kumuelezea. Ai bro, this time round, unanisikiza wewe msichana? This time round nafikiria sana. Ati sijui ni una apologize nini? Si ukubali. Ulikuwa na affair na hiyo Paul, whatever, ulikuwa na affair na yeye, si ndio?
There is nothing. There is nothing. And I
Akilala kwako, akilala kwetu, mlikuwa mnafanya nini?
tunafanya nini na yeye?
Hata
Yes, nimemwajiri tu kazi.
So umeadmit alikuwa analala kwako, si ndio?
Once in a while.
But you said no from the word go.
Alisema no, sasa once in a while. Sasa utamwamini aje? Si useme chenye unasema, si ukuwe tu straightforward, hakuna msi anakupiga hapa. You are a mature person.
But you're overreacting. How do I talk?
Ongea tu, I'm not overreacting.
How do I talk when you're shouting, when you're overreacting? What do I know what to say?
Usishinde hapo ukisema kushout shout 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 nini?
You're all over angry at me.
We msichana ongea. Si useme tu chenye nataka kujua. Amekuwa kilala kwetu. Mara kuange alalangi kwako once in a while nini?
Once in a while.
Si uongee, so it's once in a while ama halalangi. Ni gani? Choose one.
Once in a while.
Once in a while, si ndio? Haya, ulisema nakupikianga, yeye akasema hata hajai kupikia. So which one is it? Ni gani ni gani?
When I was sick, once.
Sasa we, ni nani muongo wewe na yeye? Who is lying? The boss ama the driver? Ni nani anadanganya?
Maybe him.
Mary. Eh?
Maybe him.
Maybe him kitu gani?
I'm here to come out clean. I'm not lying about anything.
Come out clean, no wache kuficha vitu zingine.
Would you calm down?
Come on.
Would you calm down and listen to me?
Mimi nimetulia bro, wacha nikwambie mimi nimetulia, hata sina mambo.
You're shouting at me.
I am not even shouting. I am not even shouting.
This is not who we are. Can we talk about it?
Who we are ni eti who we are, tunakuanga very honest with each other, si ndio?
I'm sorry this had to happen. And I'm being honest right now. That's why I called for this meeting, because I am honest.
So honest ni once in a while, mara halalangi, hiyo ndo honesty. Msichana hata ujielewi, kama ni kudanganya, enda uketi chini, panga uongo yako, si ukuje hapo uanze tena, unaanza hapa juu, unarudi chini, unarudi katikati. Ni uketi chini upange uongo.
Would you come down and listen to me?
Uongo ikae clear.
Uongo ikuwe kuwa mcreative, wache ujinga.
It's not about creativity.
I thought hata unakuanga, hata I thought uko na akili wewe, hata ufikiriangi wewe.
Now you're abusing me. You're calling me names and it's not the right thing to do.
Mimi hata sioni point ya yeye kukuja hapa.
Oh, really?
Eh, sioni point yako kukuja hapa kama ulikuwa unakuja kudanganya.
So this is how you're gonna talk.
This is how I'm gonna react if you're not going to be honest with me.
But I'm being honest. You're acting without knowing even the truth. You're just having your own conclusions. You're not even listening to me. I know I'm a bit confused about everything, but I'm here to come out clean. Is this where you want us to head to?
Mimi hata sijui. At this point hata I know nothing. I know nothing to do with you.
But you need to listen to me. I've stood by you for the longest time, and this is how you're gonna react.
Unajua
I used to take care of you, but right now you don't even want to listen to me. I'm the same person.
The same person you met years ago. I'm still the same person who used to take care of you when you had literally nothing. I could send you money, the one I didn't have. I could even steal from my parents to even give you. Even the one you used to bet, even to apply for those green cards, I still stood by you. But right now you've come back. You're still angry at me. You're all focused on the money, money thing. What about me? What happens to me?
So juu ulinisaidia umeamua sasa unatangazia kila mtu ulinisaidia. And because ulinisaidia you feel I owe you. I owe you. Naweza kubali nimekuja hapa, nimerudi, nimekuja kukuona, nikubali uko na mwanaume mwingine. Na niseme because alinisaidia, kama sio yeye singekuwa majuu. So nikubali kila kitu. Hivyo ndo hiyo ndo unamaanisha, si ndio?
No, I'm not trying to say that.
Hiyo ni ya nini? Stories za kitambo achana nazo. We are talking about
But I care for you. I
But to be sincere,
right now.
care for you.
Mary, this man loves you so much because amekuwa as much as you did all those things kitambo, si eti alienda akakusahau kama wanaume wengine. He has been there for you.
But the way he's reacting right now, he doesn't even want to listen to me. Have I ever lied to you before? Have I? Have I? You know me better than to judge me out of a small mistake that you don't even want to pay attention to.
Unajua there is always a first time for everything. Labda umeamua kuanza kunidanganya sasa.
A first time for what? A first time for what?
Bro, so you know we can't solve this thing kama hatutakuwa na solutions. Ni kweli? I want to ask you a question, bro. So what exactly do you want sasa ndo at least maybe uridhike completely?
Bro, mimi all I want ni aniambie ukweli. Akubali tu makosa yake. Mimi sina shida na yeye. Akikubali, nitaketi chini, nitafikiria juu nampenda. Unajua, I'll forgive you. Ukiniambia tu ukweli, I'll forgive you. You just tell me the truth chenye nataka kujua na baby, nasahau history yote. I promise you. Tutaendelea na harusi yetu, tutaenda hata Amerika. Nitakutoa hapa ndo tuende tukae na wewe. Ni sawa?
But there's nothing.
But you just have to be sincere.
I'm being honest. You have to understand me. I'm being honest, baby. I'm not lying.
Okay, you being honest.
Yes.
Tufanye hivi. Hiyo Garcia, hiyo Paul, oh, Paul whatever. Nataka sitting na yeye. Na yeye na wewe. To get hizi facts vizuri. We get them right. Hiyo ndo nataka. Can you do that?
Yes, I can.
And after he comes, you guys mnafaa mniambie mbona mli behave venye mmekuwa mkibehave, mbona mli behave hivyo tukiwa airport, mbona mniambie tu everything. All I want to know. Can you do that?
Yes, I can.
That's all I need from you. Mr. Story mingi.
Okay, so that's what you want.
Yeah, hiyo tu.
Wow. Okay. So for me, I've been given another task na mimi kwa kweli ni yule yule tu, na mimi I always want every person kuwa satisfied, na if that's what Wayne wants, then I have no option. Let me try my level best to talk to Paul, na I think when tuta communicate na yeye mwambie akuje, we sit down, we talk, tuone vile mambo itakuwa. For now, bye bye till next time.